Anaachiwa jukumu la mpira wa kutenga Valentino. Kinakumbukwa kile ambacho alikifanya dhidi ya Rhino Rangers kwa mpira wa kutenga dakika 33 ya mchezo huo. Bao pekee na la ushindi la TRA United katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB. Anapiga tena Valentino.
Shehani Ibrahim ametenga pasi kwa Yao Kouassi, anaweka cross Mwanengo,
Mzamiru Jolas Joseph Akandwanaho Yao Kouassi
cross ya Yao Kouassi imefika kwenye kichwa cha Emmanuel Mwanengo, lakini hesabu za kichwa chake hazijafanikiwa kuukwamisha mpira nyavuni kama alivyofanya katika mpira ambao baadaye alihukumiwa kwamba ameotea.
Shehan Damaro Duke Abuya Mohamed Hussein amechelewa na mpira umekwenda nje, ni wa kurusha kuelekezwa Yanga.
Emmanuel Mwanengo.
Anapambana kuchukua haraka, John Lazarus anarusha haraka. Kadi njano kwa Shehani Ibrahim, mpira wa kutenga faida ya TRA. Shehani Ibrahim Lazarus na Valentino Nouma, walinzi wawili wa kulia na kushoto wakiwa wanapiga hesabu
Shehani Ibrahim amehusika kwenye kadi mbili za njano za mchezo huu, kadi moja ya njano akihusika
ukuta watu wawili. Nafasi ya kufunga bao kama alivyofanya usajili Jacob kwenda chini, nafasi ya kuchukuliwa Omar Yusuf katika eneo la kiungo mshambuliaji
Joseph Akandwanaho, wako na kwenda nje na kuwa ni goal kick.
Mohamed Hussein ndani huku bado
Omar Yusuf katika eneo la kiungo mshambuliaji. Mohamed Hussein anafanya tracking back, Ramadhan Chobwedo anakwenda nao. Mohamed Hussein Zimbwe anaweka ndani huku anabatiza katika kifua cha Nasir Kombo na inakuwa ni kona.
Chobwero Mohamed Hussein ameweka sasa kwa Pedro Pacome Zouzoua
Zimbwe aliweka cross, Nasir Kombo. Mchezo dakika 60 kwa sawa, inaweka kona ndani huko, bado Damaro anauchinja ndani huko,
Ameshika katikati na Maelezo kwamba amepata maumivu. Mohamed Damaro Kamara ulifika kwake ule mpira akaendelea kuuchinja tena, ukacheza kwa kichwa Kala aliokwenda kurejea baada ya kugonga utamba wa panya
hatari, bado haijaondoka. Chobwedo, Mohamed Hussein
akafungwa. Mlinda mlango Jean Noel katika harakati za kuwania mpira, Emmanuel Mwanengo
ameweka kwa Pacome, Pedo Pacome Zouzoua anaweka cross Mzamiru Yassin. John Lazarus amezunguka nao, anachezewa foul.
akamvaa Kucheza TRA, kucheza Yanga.
Kandamiza ndani huko, lakini unakataa na kuondosha Young Africans.
Akiamini kwamba amecheza mpira ukiwa bado katika eneo la kuchezea.
Alikuwa onside na safari hii hakukataliwa na Leonard Mkumbo, mwamuzi msaidizi nambari 1 Shehani Ibrahim.
Yuko chini, watacheza wakiwa na mchezaji mmoja pungufu.
Mwamba akaenda kukita clutch mchezea visivyo Mohamed Hussein. Kadi ya pili ya njano kwa Mzamiru Yassin Said na TRA watacheza kwa dakika zilizosalia.
Habari matumbi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, licha ya wakati mgumu waliokuwa nao TRA wakiwa 11 uwanjani, walilazimika kuikabili Yanga Africans.
Anaondoshwa nje Mzamiru Yasin.
Imeishia.